Habari za mchana. Ningependa kuwakaribisha wote waandishi wa habari ambao mmefika hapa. Leo ni siku yetu muhimu sana kwa ajili ya kuelekea Dodoma Boxing tarehe 27 mwezi huu wa 12 itafanyika pale Dodoma. Na kama mnavyofahamu, mchezo wa masumbwi umekuwa ni mchezo ambao ni kama uko katika sekta ambazo sio rasmi. Kimsingi umeweza kutoa ajira kubwa sana kwa vijana wetu, kaka zetu, dada zetu, kwa ajili ya kufanya maisha yao yazidi kwenda mbele. Na Plus TV, kwa sababu tumeenda katika msimu mpya ambao tunaita Zaidi na Zaidi, tumeamua sasa hivi kujikita zaidi kwenye masumbwi. Kama mnavyofahamu, kama mnakumbuka, tulikuwepo Next Door Arena wiki kadhaa zilizopita. Sasa hivi tunakwenda Dodoma kuonyesha mipambano huu live. Na pambano kubwa ambalo tunatarajia kulishuhudia kupitia kwenye televisheni yako au televisheni ya Plus TV kupitia kisimbuzi cha DStv channel namba 294, tutakuwa na Mtena alipotea, alicheza pambano lake la mwisho Morogoro, lakini sasa hivi tumemrudisha tena Cosmas Cheka kuja kucheza na Mfilipino. Wafilipino wamekuwa wagumu sana kupigika, lakini kwa sasa hivi Cosmas Cheka nadhani kwa kuwa hajacheza siku nyingi amejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kupata ushindi katika siku hiyo ya tarehe 27. Cosmas Cheka atakwenda kucheza na Alvin Langumbey kutoka Ufilipino. Kama mnavyofahamu, Cosmas Cheka ni bondia ambaye anacheza katika uzito wa super light. Ameshacheza mapambano takriban 43 akishinda mapambano 23. Atazungumza sana kwa undani promoter hapa ni kwa sababu gani aliamua kumleta Cheka, Cosmas Cheka dhidi ya Alvin. Kwa nini aliamua kuwapambanisha? Siku ya tarehe 27 hiyo kutakuwa na mapambano mengine mengi, takriban mabondia kutoka Tanzania 17 watapanda ulingoni kucheza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mabondia kutoka Ruvuma, tuna bondia kutoka Mbeya, tuna bondia kutoka Tanga. Kwa hiyo watu wakae tayari kuangalia mapambano haya ambayo yatakuwa mubashara kabisa kupitia Plus TV au Plus Television kwenye kisimbuzi cha DStv. DStv wao ndio wamekuwa wakitupa nguvu mara kadhaa katika kuhakikisha tunawaletea wateja wetu au watazamaji wetu kile kitu ambacho wanakitaka. Ndio maana tukasema msimu wetu wa Plus TV au Plus Television ni zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna mengi mtarajie zaidi ya haya ambayo tunakwenda kuyaonyesha. Kwa hiyo kaeni tayari siku ya tarehe 27 kuanzia saa 2 kamili usiku mpambano utakuwa mubashara kabisa kwenye TV yako. Kaa sebleni kwako, tukumbuke hili ni vibe la sikukuu kutoka DStv. DStv kama DStv ndio wametupa nguvu kwa ajili ya kukuleta mipambano yetu kwenu live. Hapa nipo na mwakilishi pia kutoka DStv, atazungumza kwa ufupi. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kumsikia promoter aliondaa pambano hilo na kisha tutakwenda kumsikia mpiganaji mwenyewe amejiandaaje Cosmas Cheka, wakati tukisubiria siku zifike. Siku zimebaki chache kwa ajili ya kwenda kuonyesha uwezo wake. Karibu.
Asante sana Rama. Inasikika eh? Maana nimeona nishike mic. Nasikika? Okay. Kutoka DStv naitwa Shumbana Walwa, ni afisa masoko, lakini pia niko na mwenzangu, maana DStv tuna wawakilishi wawili hapa. Niko na mwenzangu ambaye pia ni afisa masoko anaitwa Esther Mtei. Na kwetu sisi inapokuja swala ambalo linahusisha maudhui ya Kitanzania au tunasema local content, kwetu huwa tunafurahia sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama umekaa sebuleni kwako unaangalia vile vya kinyumbani, ukiachana na yale mambo ya kimataifa ambayo kila siku tunawaletea na ni mazuri na mazuri. So pambano kati ya Cosmas Cheka pamoja na Mfilipino kwetu tunaliona ni pambano zuri na kubwa la kimataifa, na pia tunalichukulia kama pambano la kufungia mwaka. Tukumbuke tarehe 27, siku tatu kabla ya mwaka kuisha. Kwa hiyo mapambano mengi yamefanyika tangu mwaka unaanza mpaka sasa hivi. Tumeona swala la masumbwi, michezo tunasema ya masumbwi imekuwa inakuwa kwa kasi kubwa sana Tanzania kwa sasa hivi.
Ndio.
So mapambano mengi yamefanyika, mapambano kadha wa kadha, lakini hili ambalo linafanyika tarehe 27 kupitia Plus TV Dodoma, basi ndio itakuwa ni pambano la kufungia mwaka. Na kama alivyosema Rama, uzuri ni kwamba pambano hili halitokuwa moja peke yake. Kutakuwa na mapambano mengine zaidi ya 7. Kwa hiyo kutakuwa na la kwanza mpaka la sita, la saba, then Cosmas pamoja na Mfilipino watafuatia. Haya yote ni kuonyesha kwamba hili ni pambano kubwa na ni pambano ambalo wewe kama Mtanzania ambao uko Dodoma, basi nadhani hutotaka kulikosa. Lakini DStv tumehakikisha kwamba kwa sababu masumbu inapendwa, Wapenzi ni wengi na sisi tupo pale kwa ajili ya kuleta burudani kwa Watanzania, kuleta kile ambacho kinapendwa. Tunakuhakikishieni kwamba litaruka live kuanzia pale mapambano yanapoanza mpaka hii la Cosmas Cheka akiwa anampiga Mfilipino, na imani itakuwa hivyo litakapoisha pale Dodoma. Kwa hiyo wewe mteja wa DStv, kupitia kifurushi cha bomba shilingi 19,900 tu, kile kidogo kabisa, utaweza kuangalia pambano hili kupitia Plus TV, DStv namba 294. Ya kwetu ni machache, najua kwa sababu promoter yupo, yeye anaweza kulizungumzia kwa upana zaidi pambano hili na kwa nini tumeliita pambano la kufungia mwaka. Cosmas ana mambo mengi mazuri, ataweza kutufungulia yako vipi, lakini yule Mfilipino ana historia gani, tutaweza kuyapata kupitia promoter wetu na Cosmas mwenyewe. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Cosmas Boniface Cheka, au kwa kirefu naitwa Cosmas Boniface Cheka Singuma Asala, au ni majina yetu yani mababu ko, lakini maarufu Cosmas Boniface Cheka. Kwamba napenda kushukuru kwa kupata nafasi hii tena ya kucheza. Pia napenda kushukuru Plus TV na DStv kwa kunipa support na kutambua kipaji changu na kutambua ubora wangu. Bila kuwashukuru wao hakiwezi kufanyika chochote. Pia namshukuru promoter wangu Viduka kwa kuweza kunipa support kubwa. Napenda kuambia Tanzania kwamba niko safi, niko fiti, kama wanajua kazi yangu. Kama kazi yangu sio kazi ambayo ya maneno maneno, ni kazi yangu. Ngumi ndio inaongea siku zote, na mikono ndio inaongea siku zote. Ukiwa kwenye ringi unaweza ukawa unaongea, lakini unaongea tofauti na utavyokuwa kwenye ringi, hautachona chochote. Ila napenda kwamba washabiki, wapenzi wa boxing, wapenzi wote wa Cosmas Cheka, wapenzi wote wa Dodoma boxing, kazi inakuja kwao. Naomba dua zao, naomba support yao kubwa kwa wingi, maana bila wao siwezi kuwa Cosmas Cheka na kwenda kulilipa deni lao. Nawaambia kwamba tarehe 27 ni deni na kwenda kulilipa vizuri tu walionikopesha kwa Tanzania, nitakwenda kulilipa bila matatizo. Na hakika kwa mazoezi niliyofanya chini ya kocha wangu Dodi Muuzi, na 100% ya mia ya mia niko fit mpaka sasa hivi unavyoniona, nitashinda. Na kama itatokea akikaa vizuri, naamini nampiga knockout mbaya sana. Asanteni. Tanzania ni nchi ambayo kwanza ina vivutio vingi sana. Asia ni nchi ina vivutio vingi sana. Ila labda aje anakuja kutembea kidogo, aje kuona mwendokasi, aje kuona flyover wanatengeneza mheshimiwa rais wangu, na aje kuona makao yetu mazuri ya Tanzania Dodoma. Ila na hakika kama yeye naona yeye ndo ameingia kwenye mtego, kwa sababu najua bara la Asia kama Thailand, na Thailand nishawapiga, shashinda Thailand kuchukua ubingwa. Ni bondia namba 2 mimi nilochukua Thailand ubingwa mkubwa nikiwa niko Thailand. Ni nchi ambayo ina mabondia wakali na sifika, yote ni bara la Asia. Mimi ni bingwa wa Asia Pacific yote, odi mimi ndo bingwa wao. Kwa hiyo kaja aje atembee tu, angalie makao yetu makuu, aje aone mwendokasi, aje aone bahari yetu ilivyokuwa kubwa, aje aone mboga zetu, lakini na hakika tampiga
Tuna ofa yetu ambayo inaendana na hii kampeni yetu ya Vibe la Sikukuu, Vibe la DStv, Vibe la Sikukuu na DStv kama DStv, ambayo tuna ofa special ya shilingi 79,000 tu. Unapata kingamuzi pamoja na kifurushi cha mwezi cha family ambacho kawaida ni 29,000, ila tunakupatia bure ukinunua kwa shilingi 79,000. Ndani ya kifurushi hicho utaweza kuangalia Cosmas akipambana na Thailand, Filipino.
Filipino.
Utaona mapambano mengine ya mkoa kwa mkoa. Wamesema hili ni pambano la mwaka kwa sababu kuna mikoa mingi imetoa wawakilishi wao. Kuna hao Mbeya, kuna Ruvuma, kuna Morogoro, kuna Dar es Salaam yenyewe, pia kuna wale wa jeshini imesema wote watakuwepo magereza.
Yeah, magereza.
Kwa hiyo ni pambano kubwa kwa namna hiyo kwamba tuna wawakilishi kutokea Tanzania nzima, lakini pia kuna pambano la kimataifa kati ya Cosmas pamoja na Mfilipino ambaye anakuja. So hii si ya kukosa, saa 2 usiku siku ya Jumapili, Plus TV, DStv namba 294.
Bana, hao niliokuwa nao hapa mbele yenu ni moja kati ya mabondia wachache ambao watakaocheza mapambano ya utangulizi katika pambano hilo la kufunga mwaka. Tunaye hapa dada Dorotea Muoza ambaye yeye atacheza pambano la raundi 4 na Agnes Kayange. Lakini vile vile Tunaye Undule Lamson kutoka jeshi la magereza ambaye atapambana na Nasa Mafuru. Undule Lamson ambaye atapambana na Alex Kachelewa. Lakini vile vile tunaye Ibrahim Makubi ambaye atapambana na bondia kutoka jeshi la magereza Nasa Mafuru. Kwa hiyo hawa ni moja ni wachache kati ya hao mabondia ambao watakaoipamba siku hiyo kwa ngumi nzuri, ngumi za kifundi, ngumi ambazo ziko very technical, sio yale mangumi ya ovyo ovyo pupupu, hapana. Utaona burudani ya kutosha siku hiyo. Kwa hiyo na wengine wako mikoani wakiendelea na mazoezi kwa ajili ya pambano hilo, lakini vile vile wakifanya ile hamasa kubwa ya kuweza kuhamasisha pambano hili katika mikoa yao. Asanteni sana.
Shukrani kwa promota wetu pamoja na wadhamini wetu DSTV Plus, Clouds Plus. Tunashukuru na tumejiandaa vizuri. Hatutakuwa labda hatuko dhaifu. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo tunawaalika wale wasioweza kufika waweze kutuangalia Clouds Plus Jumapili tarehe 27 tutakuwa tunafanya yetu pale Dodoma. Tunawaalika wote kwa ujumla. Asiwepo kukosa, ukikosa umepotea.
Mkoa wako unaowakilisha unawaambia?
Mimi nawakilisha mkoa wangu wa Mbeya.
Na wana Mbeya unawaambia?
Ninaomba watu wote, watu wangu wa Mbeya, sijawahi kuangusha. Sijawahi kufanya kazi mbovu. Nadhani wanajua. Mimi ndo nawabeba, mimi ndo nawawakilisha vizuri. Na nahamasisha wanawake wenzangu ili waweze kuwa kama mimi ninachokifanya. Kwa hiyo wasikose kutuangalia. Najua hawataweza kufika, lakini wataniangalia live Clouds Plus.
Samahani, Mbeya.